Huu hapa ni ushahidi wa kweli kwamba Selemani Mwalimu bado ana mkataba na Simba Sports Club. Selemani Mwalimu bado anatambulika kama mchezaji wa Simba, lakini maswali ya watu wa michezo, maswali ya mashabiki wengi wa soka hapa Tanzania ni kwamba wanajiuliza kwamba Selemani Mwalimu ni aliwezaje kuondoka Simba hali ya kuwa alikuwa anajua kwamba bado ana mkataba na Simba? Ndiyo maswali ya mashabiki wengi wa Yanga, ndiyo maswali ya mashabiki wengi wa mpira hapa Tanzania. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Simba wao ni hawana shida kwa sababu wanafurahia kwa maana Selemani Mwalimu alivyoondoka ni kama aliwaachia pigo, aliwaachia maumivu. Kwa hiyo kwa upande wao ni kama hawana stress juu ya hili sakata ambalo linaendelea kati ya Young Africans dhidi ya Selemani Mwalimu, lakini pia dhidi ya Simba Sports Club. Lakini kabla sijakufikisha mbali, kabla tujafika mbali, kabla sijakuelezea nini ambacho kinaendelea ambacho wewe kukifahamu na mwisho hapo, mwisho wa video hii kuna video ambayo ni ya ushahidi ambayo Simba Sports Club wanaonesha wazi mkataba wao na Selemani Mwalimu. Sasa kabla tujafika huko, naomba nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila updates zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Ukisubscribe unakuwa mwanafamilia na mwanafamilia huwezi kupitwa na habari yoyote ambayo sisi tunakuandalia na kukuletea hapa. Na ili usikose, hakikisha pia ume turn on all notification, yani kale ka alama ya kengele ile hakikisha umeibofya. Ukiibofya basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Yes. Sasa sakata la Selemani Mwalimu dhidi ya Yanga lakini pia na Simba, yani hapa kuna watu watatu, kuna Simba, kuna Yanga, halafu kuna Selemani Mwalimu ambaye ndiye kisababishi, ambaye ndiye chanzo cha sintofahamu, ndiye chanzo cha mgogoro na marumbano ambayo yanaendelea kati ya vilabu hivi viwili. Wakati Selemani Mwalimu anaondoka Simba, mashabiki wengi wa Young Africans walijitapa sana, walijitamba sana wakiwatambia mashabiki wa Simba kwamba sisi tunaweza kumchukua kila mchezaji. Nakumbuka kipindi hicho ni kama wiki 2 zimepita, mashabiki wa Simba kiukweli walikuwa wanyonge. Mashabiki wa Simba hawakuweza kuongea chochote kwa sababu waliamini na kuona kwamba Yanga wamewaweza kwa kumchukua mchezaji ambaye pengine walimtegemea. So kama alikuwa ni mchezaji tegemezi sana kwenye kikosi cha Simba, lakini unajua siku zote bwana, mtu akichukua mali yako bila kukuambia halafu ile mali yako ulikuwa kuna namna unaitegemea, kiukweli lazima uumie. Kwa hiyo mashabiki wa Simba kipindi hicho walipitia kipindi kigumu sana, lakini this time around mashabiki wa Simba ni wao wanafurahi baada ya kuona dili limebenjuka, limekuwa dirisha lile dili ambalo mashabiki wa Young Africans na viongozi pia walijisifia wakaona wamewin, sasa limewageukia. Sasa watu wengi sana wanajiuliza kwamba Selemani Mwalimu ana ujasiri gani wa kuondoka kutoka katika klabu ya Simba kwenda kujiunga na Yanga hali ya kuwa anajua kwamba bado ana makubaliano na Simba. Aliondokaje? Yani huu ujasiri ni aliutoa wapi wa kuondoka? Lakini sisi binadamu bwana, binadamu sisi wa ajabu sana. Unaweza kufanya maamuzi yoyote wakati wowote halafu bila kujua kama yatakuja kukosti baadaye. Lakini kwa upande wa Selemani Mwalimu yeye hana shida, wenye shida ni Young Africans. Yani yeye amewaingiza kwenye matatizo Yanga baada ya kuonekana Yanga kwamba wamemsajili mchezaji ambaye ana mkataba na timu nyingine, mchezaji ambaye bado ana makubaliano na klabu nyingine, na hilo ni kosa kisheria. Yes, sheria za mpira wa miguu Afrika lakini pia duniani kote haziruhusu klabu moja kumsajili mchezaji mmoja hali ya kuwa ana mkataba na klabu nyingine. Hairuhusiwi kwa sheria za mpira wa miguu duniani kote, hairuhusiwi klabu kumsajili mchezaji ambaye bado ana mkataba na klabu nyingine. Sasa walichokifanya Young Africans ni kumsajili Selemani Mwalimu hali ya kuwa bado alikuwa na mkataba na Simba Sports Club. Walimsajili vipi na kwa nini walimsajili hali ya kuwa na mkataba wao? Young Africans waliamini kwamba Selemani Mwalimu Hana mkataba na Simba kwa sababu alikuwa ameletwa Simba kwa mkopo na ule muda wake wa mkopo ukawa umekwisha. Sasa muda ulivyokwisha, wakaamini wao kwamba ule mkataba ambao alikuwa amesaini na Simba umeshaisha, kwa hiyo wacha wamchukue. Lakini Selemani Mwalimu alichoshindwa yeye ni kuwaweka wazi viongozi wa Young Africans kwamba kuna makubaliano ambayo mimi nimekubaliana na klabu ya Simba, kwa hiyo sitakiwi kuyavunja. Lakini Sele yeye hakuambia, sijui aliwaambia akakaidi, I don't know. Lakini mwisho tunaona wameingia kwenye matatizo mpaka sasa hivi Young Africans wapo kwenye mgogoro mzito sana kwa sababu ya sakata hili hili la kumsaini na kumsajili Selemani Mwalimu. Na kwa taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba tayari kesi imeshafika CAF. Tayari imeshafika CAF. Sasa hapa kinachosubiriwa ni kamati ya masaa 72 ya CAF ambayo imekaa lakini bado haijatoa majibu. Imekaa kutafakari na kupitia vifungu vya sheria, lakini pia kupitia mkataba wa Selemani Mwalimu dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tutegemee majibu gani? We don't know, mimi na wewe hatujui, lakini mimi nitakuwa wa kwanza kujua, halafu nitakuja kukufahamisha wewe kile ambacho kinaendelea. Sasa wewe ili usiweze kukosa au kupitwa na mwendelezo wa hiki ambacho kinaendelea kati ya Selemani Mwalimu na vilabu viwili hivi vya Simba pamoja na Yanga, hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza ile alama ya kengele. Ukibonyeza ile alama ya kengele, basi mimi nikikuwekea habari yoyote hapo utakuwa mtu wa kwanza kuipata, kwa sababu utapata notification kwenye simu yako na wewe utafungua, utaenjoy nayo. Yes, habari kubwa ilikuwa ndo hiyo hapo, na mimi nimeamua nikusanue. Mi kazi yangu ni kuwasanua zile habari ambazo pengine ninyi hamzifahamu. Mimi nakuwa wa kwanza kupata habari then nawafahamisheni nyie. Kwa hiyo cha kufanya wewe hakikisha unakuwa mwanafamilia. Mwanafamilia vipi? Una subscribe ndio unakuwa mwanafamilia. Mimi sina la ziada, lakini nikuombe tukutane wakati mwingine ambapo utaona ushahidi huo wa mkataba, lakini pia na mwendelezo wa kila kinachoendelea katika hili. Mimi sina la ziada, bye.